To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 24 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na ni kuombe radhi kwa sauti ambayo leo hii inasikika, hali ya afya haipo sawa, utuvumilie, lakini pia kikubwa zinasikika taarifa za magazeti kama ilivyo siku zote. Na katika kurasa za magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Majira. Na kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na moja kwa moja katika kurasa za magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi. Lakini pia nianze na taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti ambayo kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Dube, na habari hii inaandika Dube Azam imeisha hivi, Dube na Azam FC imeisha hivi. Hapa kuna exclusive interview ambayo imeweza kufanyika na gazeti la Mwanaspoti ikisema aliyemsimamia ishu ya Feitoto amempeleka rasmi Yanga. Aliyemsimamia ishu ya Feitoto amempeleka rasmi Yanga katika ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari ambayo inaonyesha mchezo wa kirafiki kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini, mechi ya kirafiki na Kaizer Chiefs dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club wafanya maamuzi magumu, lakini Simba ya mnasa Nigeria ambaye ni hatari. Na habari nyingine naandika Madina yupo tayari kwa ajili ya vita Zanzibar. Habari nyingine naandika kumekucha Mbeya City, kumekucha Mbeya City. Na habari nyingine naandika muda wa kuweza kuhesabu kali Euro, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili ambalo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Lianga na wengine watatu waachwa Azam FC. Lianga na wengine watatu waacha katika kikosi cha Azam FC, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 12. Gazeti la Mwanahabari linaandika mchakato wa kusaka vipaji na maofisa wa Escom Moscow watamatika Dar es Salaam jana. Huku habari nyingine inaandika Rashford kurudi kwa Erik ten Hag katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wawili wa kikosi cha Yanga Afrika, yupo Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job, na habari hii inaandika Jobu Kibwana wa Mshamoro, Jobu Kibwana wa Mshamoro, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3. Gazeti la Machinga Sport linaandika Dube Yanga mambo safi, Dube na Yanga mambo safi, huku Diamond mafanikio ya mziki ni kujituma, na Dr. Mpapai amuunga mkono waziri mkuu kuhusu mazoezi, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22 na ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Abdelhak Benchikha, lakini pia yupo kocha Ramadhani Juma Mgunda, na habari hii inaandika Morocco Mgunda waibua Tafka, Morocco Mgunda waibua Tafka, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru Ukweli Daima linaandika Simba kutimkia Misri kuweza kuweka kambi kujiandaa na maandalizi ya pre-season ya msimu mpya mwaka 2024-25. Huku habari nyingine naandika hii hapa Timua ya makocha ligi kuu 2023-24, huku Savic Simon kutimkia PSG. Inter Miami yamtaka Varane, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Kumekucha mashindano ya wazi taifa, huku Douglas Luiz kutua Juventus katika ukurasa 6 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Cristiano Ronaldo pamoja na mtoto ambaye aliforce mpaka akaweza kuingia katikati ya uwanja ili kuweza kupata selfie na nyota huyu wa Ureno. Na habari hii inaandika Simba kukwea pipa kuelekea Uturuki kuweka kambi Misri. Simba kukwea pipa kuelekea Uturuki kuweka kambi Misri. Nyota wote safari ni moja, huku mambo ya kinyoka kwa kiungo mkabaji Mnigeria ambaye huyu hapa imeweza kutajwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaripoti Yanga Sport Club yashukia mawakala wa wachezaji. Yanga Sport Club yawashtukia mawakala wa wachezaji. Juventus yamkataa Luiz, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Stephane Aziz Ki, Clement Mzize pamoja na mwalimu wa nidhamu Maxi Mpia Nzengeli. Na habari hii inaandika Yanga ya 2024-25 take usitake utaipenda tu. Yanga Afrika ya mwaka 2024-25 ustake usitake utaipenda, yaahidi makubwa kufanya usajili wa kishindo, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira linaandika Simba Sport Club kwenda kuweka kwenda mziki Misri. Simba Sport Club kwenda Misri full mziki katika kuweza kujiandaa na pre-season ya mwaka 2024-25 msimu mpya. Endapo watafanya usajili basi wote watahakikisha kwamba wanaondoka na kikosi kizima, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika Diamond apiga show ya nguvu Ujerumani, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika CCM yaanzisha chokochoko. CCM yaanzisha chokochoko, yataka Dr. Rais Hussein Mwinyi aongeze kwa miaka 7 kwa kipindi viwili, wapitisha hoja katika vikao, wadau washtushwa, wapinga, Babu Duni ahusisha na uchawa, uoga uchaguzi watajwa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti hili tukirudia hii taarifa, CCM waanza chokochoko Zanzibar, yataka Dr. Mwinyi ongeze miaka 7 kwa vipindi viwili, wapitisha hoja katika vikao vya wadau, washtushwa, wapinga, Babu Duni ahusishwa na uchawa, uoga uchaguzi watajwa, linaandika gazeti la Wananchi katika ukurasa 4. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna taarifa hapa Dr. Mohamed Dimwa ambaye yeye anaripoti na anasema wajumbe wa sekretarieti tumejadili na kuweza kutamani kwa kina juu ya utendaji wa rais na kuweza kujiridhisha kuwa hakuna mbadala wake na anastahili uongozi wa nchi kwa kipindi cha miaka 7 ili aweze kupata muda mzuri wa kuweza kufanya maendeleo mazuri huko Zanzibar. Linaripoti taarifa hiyo ikitoka kwa Dr. Mohamed Dimwa ambaye yupo katika sekretarieti ya CCM. Si mlizi chaji ya laptop ilivyoua baba na mtoto, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Tiba ya mionzi kitanzi kwa ugonjwa wa saratani nchini. Tiba ya mionzi kitanzi kwa wagonjwa wa saratani nchini, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwananchi linaandika CRDB yakabidhi serikali gawio ya shilingi bilioni 51.7. Huku habari nyingine katika ukurasa 10 linaandika maadili kwa jamii, viongozi wa dini wadai waumini wamepoteza imani ya dini zao. Huku katika ukurasa wa 24 linaandika sababu saba historia ya migogoro ya Simba na Coastal Union, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa wa 7. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi linaandika mzozo wa wafanyabiashara da kuang'oa vigogo TRA, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari kubwa hapa ikisema genge la wakwepa kodi la mulizia jambo Kidata. Genge la wakwepa kodi la mzulia jambo Kidata. Ni kamishna mkuu wa TRA aliyevunja rekodi ya makusanyo ya kodi za serikali kwa kuweza kukusanya trilioni 3.03 ambaye ni sawa na asilimia 103 ya lengo, huku wahuni waanzisha kampeni chafu kutaka ang'olewe TRA ili aweke kamishna wao mpangadili, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 4. Gazeti la Machinga linaandika RC Chalamila awataka wafanyabiashara Kariakoo kutojihusisha na migomo, huku wananchi wajitokeza kupata msaada wa huduma za kisheria. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukta yaipongeza serikali kuhusu kikokotoo, huku habari nyingine naandika meli kubwa ya mizigo yatia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Historia yaandikwa ina urefu wa mita 294.14 na ni tofauti na meli zilizowahi kuweza kupokewa awali. Ni meli ya kwanza kwa ukubwa kuwasili bandarini hapo, kwani ina uwezo wa kubeba makondena 4000 kwa wakati mmoja. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilipiga chini gazeti la Machinga sauti ya wanyonge mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika taasisi za umma zatakiwa kuweza kutumia mfumo wa kidigitali. Taasisi za umma zatakiwa kuweza kutumia mifumo ya kidigitali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema lengo ni kuweza kuboresha utoaji wa huduma ili pia kuweza kusaidia kuwabana watumishi wazembe. Pia amezitaka taasisi hizo ziweze kutoa mafunzo na kuhamasisha matumizi sahihi ya mifumo kwa watumishi wote kwa kuwa ni mipya kwa watumiaji wengi. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiangalia nyaraka za kumbukumbu za Wizara ya Utumishi wakati alipotembelea mabanda ya kwenye uzinduzi wa mifumo ya kidigitali waibukaji na utumiaji na utendaji kazi katika utumishi wa umma. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika meli kubwa iliyobeba makasha 4000 yatia nanga katika bandari ya Dar es Salaam. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika DAWASA yaeleza sababu za kuweza kukosa maji kwa wananchi katika jiji la Dar es Salaam, wasema matengenezo ya umeme Ruvu Juu ni kigezo kikubwa na sababu kubwa. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari linaandika Chalamila washauri wafanyabiashara Kariakoo kukaa mezani na mamlaka za juu. Lakini pia habari nyingine inaandika kampeni za uchaguzi mkuu Rwanda zaanza rasmi. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali, na habari hii inaandika TUCTA yataka usawa mifumo PCCF na NSSF kikokotoo, huku habari nyingine inaandika serikali kukutana na wafanyabiashara Kariakoo leo hii, huku wadau wajipanga rais wa Zanzibar kuweza kuongezea muda Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na kuna habari hapa ambayo inasema katiba Zanzibar imeridhisha kuwa kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi. Uzuri wa katiba Zanzibar, jambo lolote kubadili lazima itue kura ya maoni, gharama zake ni sawa na gharama za uchaguzi. Ni maoni ya Salum Binman. Lakini pia kuna maoni ya Pandu Amri Kificho ambaye amesema tangu mapinduzi rais wa Zanzibar, kuna rais wa Zanzibar aliyepindua na kuweza kuongeza ukomo wa miaka iliyowekwa katika katiba. Lakini pia kuna Dr. Mohamed Dimwa ambaye amesema wajumbe wa sekretarieti tumejadili na kuweza kutathmini kwa kina juu ya utendaji wa Dr. Rais Mwinyi, tukajiridhisha kuwa hakuna mbadala wake na anastahili aweze kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 7. Ni maoni ya jinsi ambavyo mivutano kule Zanzibar imeweza kutokezana pale ambapo ukomo wa rais katika kuongoza nchi umeweza kuongezwa, na ni maoni tu hayo. Lakini pia habari nyingine naandika serikali kukutana na wafanyabiashara Kariakoo leo hii, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Ronaldo asimamisha mechi Euro mara 4, huku habari nyingine naandika mfanyakazi wa TANAPA familia wateketea moto, huku habari nyingine TVLC yataja sababu za mkwamo wa mchakato wa katiba mpya, huku uchumi wa kidigitali kukua kumaliza changamoto za kimtandao, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo imeweza kuandikwa, lakini pia inaonyeshwa kwa ukubwa zaidi ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Tanzania yazidi kuweza kupaa kidigitali, Tanzania yazidi kupaa kidigitali, Airtel Tanzania yaanza kutumia mkongo wa bahari, Airtel 2 Afrika kumaliza changamoto za kukosekana kwa intaneti kwa katika mkongo wa bahari nchini. Huku habari nyingine inaandika kikao nyeti cha CCM Zanzibar chataka Mwinyi aongezewe muda, huku ACT Wazalendo wampongeza Rais Samia mradi wa euro milioni 457. RC Chalamila wafanyabiashara wajishushe na migogoro. Huku habari nyingine inaandika waziri mkuu azindua mifumo ya kidigitali, serikali yatoa maelekezo. Uvutiaji mitaji katika viwanda vya IPSA waapa. Huku habari nyingine naandika Rais Dr. Samia, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau walivyoimarisha ushirikiano, na mashambulizi ya Urusi yawaua watu wawili mji wa Kiev. Ninaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali katika siku hii ya leo. Nikusihi wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia tukuombe radhi kwa sauti ambayo leo hii imesikika, hali ya kiafya haipo vizuri, ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini kikubwa nimeweza kukuletea dukuu na dondozi za kurasa za magazeti katika siku hii ya leo. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusalia nasi katika channel hii. Upendo na amani, lakini pia nikutakie kazi njema wewe na familia yako. Asante na kwaheri.